Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Wengi wetu tulikuwa tunasubiri ripoti kutoka kwa idara ya ulinzi na tulikuwa tunamfuatilia sana waziri wa maswala ya ndani Murkomen baada ya timu Linda Mwananchi akina Sifuna kushambuliwa huko Kisii. Sasa kwa wale ambao hawajasikiliza alichokisema, haya ndo yalikuwa maneno yake.
Ningependa kusema kwamba kuna wale wafadhili ambao wanatafuta pesa ya kufadhili mambo ya vita ya kupiganisha Wakenya. Mi nataka kumwambia huyu bwana Rigathi Gachagua, my business now until Kenya crosses 2027 safely is to monitor your activities, your violent activities in the Republic of Kenya. Na hiyo kazi nitafanya usiku na mchana. You are my single most point of focus because of the threat you are posing to the Republic as the father of violence in the Republic of Kenya. Now that you have abrogated yourself the duty of instilling fear and violence, naming Kenyans and blackmailing them, I want to tell you that we will deal with you and deal with your family. I know that Mr. Gachagua, you have been collecting money from potential aspirants, intimidating some of them, promising them certificates. Yesterday you were quoted cajoling aspirants from Narok that you have your personal community that will give them votes. Because we know what you are trying to do. You are trying to collect money from aspirants by force. And we know the money you are collecting, you are using them to prepare goons. We will deal with you and deal with you perpendicularly. These people, I want to say this again. We know Mr. Gachagua, and I want to see you to see me eye to eye. You know who I am. I'm telling you to your face. You must know for sure that we know all your activities. We know that you are intimidating businesses that have refused to give you campaign money. People who have supermarkets, people who are running their businesses, harassing them, using goons and criminals and gangs, including proscribed gangs in Mount Kenya region and other parts of the country. I want to tell you we are monitoring your activities every minute. Nikitoka hapa nataka kujua ulipitia wapi na watu wagani ulikuwa unatembea nao na unataka kulipa wakora wagani kuumiza Wakenya. We will no longer allow you to roam around aimlessly from one corner of Kenya to the other, planning and planting seeds of discord and violence. That must come to an end. Sometimes I see him threatening me. Oh, you will be taken to which court, to which court. Between me and Gachagua, who knows the law? I am not just but a lawyer, I am a teacher of law. So please go and look for other people to threaten. We will deal with you perpendicularly, and that dealing with you will still be under the law. And we know what we are doing in this country. Kokas ng'alek chekamwa? Ingen lakwek yo naita kityo. Yo ngen no iman. Huyo konaita kityo Murkomen, Kipchumba, Kipchumba. Ngawalake kityo namna hii. Ile akochini nafasi wakora. Una hiyo wakora, hiyo Gachagua, nimeona supporters yake wale wanasupport ye usiku na wengine wenye wanasupport mchana wanaongelelea mimi hapa na kona. Wengine nasikia wanasema Murkomen hii, Murkomen that. My friend, focus on your job. This is not a child's play. This is not a campaign thing. This is the security of Kenya. Now I want to tell MPs and other politicians, we may be coming from the same region, we may be laughing together and taking mandazi, but don't joke with national security. National security is a very serious matter. Don't bring me to your arena. I cannot have a conversation with you about Kenyan security. And I'm not going to compromise my position as a cabinet secretary in charge of security. I will be ruthless to anybody who is going to bring violence to this country. And I have no apology. Some people are asking me, you are asking me what questions? Yeah? Maswali gani unaniuliza? My friend, hiyo madharau kidogo kidogo ati oh, wewe umezaliwa pale pale, baba yako alikuwa anachoma makaa, sijui nini nini nini. Now I am here. Notwithstanding all those, I'm the one who is here. And the work I have been given to do, I will do with one ruthless focus kuhakikisha kwamba nchi inakuwa sambamba. So I want to tell Gachagua and his surrogates in every part of the country, those who support him mchana and the ones who are doing it at night, I am not you cannot intimidate me. It is not possible to intimidate me. Go and look for other people. In fact, the only reason why you are attempting to intimidate me is because you don't know me. If you do your math and you understand who I am, you will not attempt those nonsense you are trying to do here. This country must be kept safe, and the national security organs of this nation are alert to make sure that criminals who want to threaten peace and security of our country are dealt with. Mimi nataka tu kuendelea kuomba viongozi wetu wa sehemu hii to focus wakati huu kusaidia rais. Tukuwe na focus ya kusaidiana pamoja kama viongozi.
Okay, sema waziri naye kakasirika kweli kweli. Waziri wenu wa maswala ya ndani, CS Interior Kipchumba Murkomen. Sasa waziri, hasira ni ya nini? Eh? Sawa, wewe ndo mkubwa, wewe ndo kusema, wewe upewi mawaidha, wewe uambiwi, wewe haulizwi. Lakini sasa hasira ni ya nini? Sometimes tunakuwa na wasiwasi na watu kama hawa kukaa kwenye nafasi kama hizo, kwa sababu ile nafasi, yani ni kama ni mtu ambaye anatembea na bunduki any day any time anaweza akafyatua. Unajua kuna wakati kama ukitaka ile bunduki ya kibinafsi ile, kuna vitu vingi, kuna test nyingi sana wanaangaliaga, we ni mtu aina gani, unapenda kupigana, yani wanachunguza vitu vingi sana. Anasema kwenye nafasi ya interior, afu umemweka mtu kama Murkomen na hiyo hasira yake, mtu mzima tu. Mimi sasa sizungumzie eti sijui watoto ama nani, mtu mzima tu ambaye amemsikiliza Murkomen tena kwa umakini, ana uwezo wa kutumana mtu aende achukuliwe very fast, kwa sababu tu ya kukasirika, feelings, anaona ana uwezo wa kufanya nini na vitu kama hivyo. Yes, ni mtu ukimsikiliza, ukimwangalia vizuri, ni mtu ambaye anaweza akasema, ah, wale ambao walishambuliwa ni akina nani? Ah, tatu sio watu wangu, sio watu wetu. Ah, wacha washambuliwe. Ni watu wa design hiyo. Na ndio maana mimi juzi hapa kwa wanaonifuatilia hata nilisema wazi, niliweka wazi tu nikasema sasa hii nafasi ya interior hii hapa, hii nafasi inataka mtu machua kidogo, mtu mzima ambaye sawa, sisi binadamu unaweza ukakasirika, kuna muda unaweza ukakasirika kweli, lakini haitakiwi kuwa bwana hasira zako unakuja unazionyesha, yani mimi huu nijui ni haitakiwi kwenda hivyo. And I'm sorry to say this, sometimes Murkomen namuonaga kama ana utoto fulani. Ushii kuonaga watoto wanacheza alafu mtu anasema mimi unijui, mimi unijui, yani kujigamba, yani kujipiga kifua ya nini? Yani sisi tuna vitu vingi sana ambavyo tunataka bwana mtusaidie kusuluhisha. Yani kama kuna insecurity, yani kuna hawa goons ambao tuna, yani tuna vitu kibao. Yani wewe unaenda kuzungumzia Rigathi. Surely jana pale Kisii, hivi kwani Rigathi ndo alileta wale goons au kuliendaje? Au mbona hajatupea taarifa kuhusu Kisii? Au kwa sababu walioshambuliwa sio watu wa William Ruto, sio watu wa UDA? Unajua anatushangaza sana. Mimi hata nilikuwa nadhani hata address ile, lakini wapi? Hajazungumza chochote. So huoni kabisa nani waziri kwamba jana Kisii kulikuwa na shida, si ndio? Wewe bado unamuona tu Rigathi Gachagua mbaya. Eh? Alafu sasa umeweka too much feelings, unaongelelea chama cha wenyewe. Sasa nini hiyo inakusaidia nini? Au inatusuluhishia vipi matatizo yetu? Na mimi nina vitu vichache sana vya kuzungumza. Na leo mchana kabisa amesema kuna watu wanaosupport Rigathi mchana, wengine usiku. Mimi nataka nimsupport leo mchana Rigathi Gachagua, as much as sio mtu ambaye mimi aina yake ya siasa inanifurahisha. But again, acha niongee ukweli. Sometimes ukweli upo, uongo upo. Shida kubwa kati ya Murkomen na leo hata tukienda mahakamani yani, au hata mahakama ya mtaa tu watu wanajaribu kutafuta ukweli na uongo. Unajua kwa Rigathi tutaenda huko kwa sababu yeye at least anachotuambia tunakiona. Yaani amethibitisha kwa ango zote, sio yeye anapanga goons. For example, how many times tunaona videos za goons na maafisa wa polisi? Surely. Unajua kuna vitu vingine ambavyo unaangalia tu unasema kweli. Sasa hii waziri hii sasa, si unaona kabisa hawa goons hawa, si unaona kabisa wanatembea na polisi hawa goons? How many times? Si ni videos ni nyingi. And how many times yeye ambaye ni waziri wa masuala ya ndani, CS wa Interior, Anaulizwa na wale ambao wanatembea na polisi ni kina nani, anaenda hivi hivi. How many times? Si ameulizwa anaenda hivi hivi? Ah, sasa hapo tutasaidiana vipi? Hapo tunasaidiana vipi? Anyway, amezungumzia chama hapa cha okay, hapa yuko out of topic, kuna vitu vingi, lakini akaamua kushambulia Rigathi ndani ya nyumba yake. Sasa tufanye hivi tu, sisi tunaangalia tu kweli, eh? Tunaangalia tu kweli. So swala la watu kutoa pesa ambao wanataka kutumia chama chake cha DCP, shida iko wapi? Swali tu, mwenyewe anatumia nguvu kuijenga DCP. Kwa hiyo ukiona kabisa unaweza ukasimama na DCP ukaenda kutafuta services za DCP, ndugu yangu, what do you expect? Yani wewe una expect upewe tu, yani wewe ujengewe tu chama uchukue for free, si ndio? Hakuna mtu ambaye anafanyia mtu kazi za bure hapa. Mimi nakwambia ukweli, kwenye siasa there is no way una expect Rigathi Gachagua kupambana, apambane, apambane, alali nini, ana travel, anaenda wapi, si nini, kutengeneza chama afu akupe bure, haiwezekani. Alafu pia sidhani kama kuna chama mtu anasimama nacho afu alipi hata shilingi moja. Ai, wapi wewe ushai kusikia wapi? Ni kama wewe utumie pesa uende ukachukue vitu dukani afu watu wakuja wachukue bure. So it's like Kipchumba MURKOMEN ana complain kwamba duka la Rigathi Gachagua, eti mbona Rigathi anadai watu pesa ili ndo watumie DCP. Doesn't make sense. So waziri, feelings ni ya nini? Hata UDA, whether direct ticket au umepitia sijui nomination, kila mtu analipaga, uwe mbunge uwe governor, wanalipia. Sasa chini mambo yenu na hapo, so ulikuwa umeingia kwenye 18 za wenyewe ambao hata ieleweki, haiendani na kazi yako, haiendani na kitu ambacho unataka kufanya, haiendani na sisi vitu ambavyo tunatarajia kutoka kwako kama waziri wa masuala ya ndani. Wewe ni mtu mzima lakini una behave, and I'm sorry to say this, una behave kama mtoto mdogo sana waziri. Unakuwa na feelings, unaanza kuongea vitu ambavyo viko out of topic, unakuwa mtu ambaye sasa ueleweki, unafanya hata nafasi yenyewe ionekane nafasi ambayo you don't deserve. Ah, inabidi tuchanue huyu CS wetu huyu MURKOMEN achanuke kidogo, apunguze hasira, si ndio? Lakini pia kitu kingine, mambo ya "you know who I am" ni utoto, hiyo achana nayo hiyo. "You know who I am", sijui mimi naweza nikafanya nini, sijui wewe unaingia kwenye sehemu watu watakuona hujui unachokiongea. Haya, kwenye statement yake si amesema amezungumzia nini? Gangs, amezungumzia goons na Rigathi ndo ana organize, na amesema Rigathi ndo anatumia, not even anatumia, Rigathi Gachagua ndo kama shughuli kubwa ambayo anayo. Yaani Rigathi anamfuata usiku mchana, anajua anataka kufuatilia analipa goons gani, anaenda kulala wapi, anaongea na akina nani. Honestly speaking, Mr. MURKOMEN, yaani unakubali Rigathi Gachagua wao anatuhangaisha na goons na hutaki kumkamata? Si umkamate Rigathi Gachagua basi tu nani? Kwa sababu hawa goons watatumaliza. Kama ni kweli Rigathi Gachagua ndo ana gangs, ana goons. Haya ni maneno ambayo ni mazito kweli kweli. Kama kweli this is happening, then kwa nini hamtaki kumshika? And now that's where the problem is, kwa sababu at the end of the day sisi, wewe unachokisema hakiendani na kitu ambacho kinaendelea. So if that's what Rigathi Gachagua is doing, then why are you guys not arresting him? You know, that's what we are asking ourselves huku nje. Mbona hawataki kumkamata? Kwa sababu kama kweli ndo kafanya vitu hivyo, anatakiwa kushikwa. Yaani si nyie ndo mshajua labda sio ana operate gangs, sio anafanya nini. Mara moja awekwe ndani. Lakini nikimalizia hapo hapo kwenye statement zake yeye, MURKOMEN, nyinyi hamtakagi kuambia ukweli. Hata na bosi wako rais wetu William Ruto hamtakagi kuambiwa ukweli. Yaani nyinyi mkiambiwa ukweli mnaona kama watu kuna namna wanawachukia, sijui ni kama wanawaonea, sijui nini. Yaani kuna vitu vingi tu ambavyo yani vinaonekana hivi, lakini tukisema inakuwa ni vita tena. Mbona mko hivyo? Mkiambiwa mnaanza kusema nyinyi watu hawawajui. Ah, hapa sio mambo ya kujuana. Hapa ni mambo ya kufanya the right thing. Kama kuna goons, maafisa wa usalama wachukue hatua nini, watu wawekwe ndani mara moja. That's it. Hata mngekuwa mnaongea mambo mengi hapa, hakuna mtu anataka kujua mtu, kwa sababu the only thing you can do kwa Rigathi Gachagua sasa hivi ni kumtumia maafisa wa polisi wampige ama wamuue, ama that's all you can do. Wewe Kwani wewe unataka watu wakujue kwa design gani ama Rigathi akujue kwa style gani? Ndio kitu nilikuwa najiuliza. Okay, sasa ni kujuana, wewe akujui. So what can you do leo hii ukiambiwa ukweli? Kitu tu ambacho kinakufanya unakuwa juu yetu ni maybe utajiri, sawa, hiyo hata tuongelelea, mimi sitaki kuingilia, nitakuwa nafanya tena makosa, but ni polisi tu uko nao, unaweza kuambia fanya hivi, fanya vile. I think that's the only thing MURKOMEN can do. But again, ndo CS wetu tushapewa, tutafanya nini? Haya, nikiendelea, nilitaka kuwaletea barua ya Kang'ata. Unajua Kang'ata ni miongoni mwa watu wajanja sana, eh? Ujanja sio ukora, yani ule ujanja wa kujua kitu ambacho kinatakiwa kufanyika. So yeye alikuwa UDA, but alisoma akapiga hesabu zake akaona bwana hapa bwana watu mimi ninavyowaona hawatoboi huku Mlima Kenya, na inabidi nichague sehemu pa kuingia. Kwa sababu Rigathi Gachagua ndo anakuja, acha nitulie kidogo niingie hapa Linda Mwananchi. Pateni hii barua kutoka Mount Kenya. Na walikuwa wapi? Walikuwa Bungoma. Ilikuwa ya moto.
La pili niseme ya kwamba mimi niko katika mlengo wa Linda Mwananchi wa Sifuna. President Ruto ni rafiki wangu wa miaka mingi. Wakati alianza siasa yake kule Mlima, nilikuwa mbunge wa Kiharu na nilimweza kusukuma yeye. Lakini wajua siasa wakati mwingine si urafiki, ni hesabu. Nikifanya hesabu zangu haziingiani. Haziingiani. La kwanza, mwaka wa 2005 tulimuona President Kibaki wakati walikosana na Raila Odinga kabla ya referendum. 2002 akasaidiwa na Raila, wakakosana na Raila 2005, 2007 tukaona Raila amepotea na kura, wakashikana na Ruto. Raila naye wakakosana na mtu anaitwa Ruto 2010. Ruto akapotea na kura. So wakati niliona President Ruto amekosana na Wamunyoro, nikaona hapa iko shida. Kura 4 million zimepotea. Pia nikaona kwa mafikra ya serikali ya UDA wakafikiria wacha wakujie wafuasi wa ODM ili waweze kujaribu kucompensate zile kura ambazo ziko region yetu ambazo zimepotea. Lakini pia watu wa ODM wengine wakaingia serikali, wengine wakaona opportunity ya kutafutana hizo kura milioni 4 washikamane. Na hapo ndipo Sifuna amekujia akaona mwanya. Ndiposa nikifanya hesabu zangu haziingiani katika pande ya UDA. Kwa nini? Iko shida na Gen Z. Haya, watu wanasema hakuna Gen Z, ati hiyo tu ni group. Haya, haidhuru tu assume hakuna Gen Z. Lakini iko shida Mlima, iko shida Lower Eastern, iko shida hapa Western, iko shida Kisii, iko shida hata kule kwa ziwa. Usiniambie Babu Owino ama Orengo hawana hata kibaja fulani. Hiyo naona ni shida kubwa sana kwa wale ambao wako kwa mlengo ule mwingine. Ukweli ni kwamba huyu kijana Sifuna ametoka wakati iko opportunity kubwa ya kwenda mbele. One, ni kijana. Saizi kuko na msukumo wa vijana wa Gen Z. Pili, ako katika jamii ambayo ni kubwa mno. Basi mimi pangu mie, okay, sitaki kusema najua siasa sana, hapana, sijui. Lakini nilianza university, nikakuwa MCA, nikakuwa mbunge, nikakuwa senator, sasa mimi ni governor. Nikitumia akili yangu kidogo, huyu kijana anaenda mbali. Anaenda mbali. Hiyo ndio ukweli. Jiulize, kuanzia siasa ya Kenya ifanyike, ni kiongozi yupi wa ODM amekuja Mount Kenya anafanya mkutano na watu wanatokea isipokuwa Sifuna? Hakuna. Ni kiongozi yupi anaenda Kisii watu wanatokea? Anaenda Kajiado watu wanatokea. Anaenda Mombasa anajaza stadium. Anaenda Kisumu anajaza stadium, na hajakuja Bungoma kwao. Huyu kijana mahali anaenda, ukitaka wajua, kunasemekana Waswahili wanasema dalili ya mvua. Mimi nikirusha mbali naona huyu kijana akienda mbali. Fikiria mimi ni governor, nimesema my ambition niweke kando. Fikiria mimi nimetoka mlima, nikawacha yangu yote, nikakuja kusema yeye tosha. Ni juu nimefanya hesabu zangu, nikajua huyu kijana anaenda mbali. Lakini Waswahili walisema penye wazee hapaharibiki chambilecho, wahenga penye wazee hapaharibiki. Wewe Sifuna, hata kama unaenda safari hiyo, tafutana na Wamunyoro, tafutana na Wamunyoro. Iko watu wanafikiria wakianza vita na Wamunyoro wataweza kuensure huyu kijana hataweza kuconsolidate other regions, lakini wanafanya hesabu mbaya. Siasa ya kupiga watu wa region, let's say kama Wamunyoro, huwa ina make sense wakati sisi tuko na presidential candidate. Saizi mi sioni. So meaning sisi tunazunguka tu tukitafuta mahali ya kuangukia, na tukianguka milioni 4. So hiyo siasa ya kupiga Wamunyoro hai make sense. Ni kama kuingia kwa, ushaenda kwa hoteli, unaitisha chakula, baadaye uitisha waiter, unaitisha watchman. Wewe itisha waiter, mwenye ako na chakula ni serikali. Usiulize watchman ambaye ni Wamunyoro, hayuko kwa serikali. Ungekuwa mwanasiasa mzuri, you are supposed kumaneuver, utafutane upate hizo kura zake, si ndio? La mwisho, uongozi si kupata tu position, no, ni about agenda. Na pangu mimi iko agenda tatu zitasaidia Kenya. Ya kwanza ni masomo ya sekondari yawe ya bure, free secondary education. Hapa Kenya watoto ambao wako katika day school ni watu 2 million, watoto wote Kenya yote. Day school per annum wanalipa 15,000. Ukimultiply 2 million na 15,000 inakuja 30 billion. Ile pesa inatakikana Kenya ili watoto wote wasome bila kulipa kwa day school ni 30 billion. Imagine hii serikali ile kazi wamefanya kubwa ni kusema tu wametengenezea watu manyumba na 150 billion. Wewe uko na nyumba ya serikali? Wewe uko na nyumba ya serikali? Wewe uko na nyumba ya serikali? Hiyo pesa ya affordable housing, mimi ningeulizwa, wangetoa tu 30 billion, free day school education ipatikane hapa Kenya. Number 2 ni mambo inahusu healthcare. Kila mtu hapa anagonjeka, na ile shida inakuwa kubwa sana katika hii society. Ukigonjeka ni watu kufanya harambee, kweli ama uongo? Ningeulizwa pesa itafutwe, kutengenezewe pesa kidogo, ili tutengeneze fund ya kupatiana kadi za wale maskini hawezi jilipia SHA. Murang'a tumekuja na hiyo mradi na nimeona ukifanya kazi. I believe Kenya yote inaweza kuwa na kadi ya maskini wanaenda hospitali bila kulipa. Kama tunapatia security organs 500 billion, polisi, jeshi, hiyo yote in total ni 500 billion. Hatuwezi kosa 30 billion ya kupatia maskini wapate kadi ya kwenda hospitali bila malipo. La mwisho ni the new government ifikirie maneno ya industries. Angazia zile nguo umetengeneza, hiyo ni industry. Angalia hii speaker ni industry. Shida hizo vitu zote zinatengenezewa China. Wa China wanapata kazi, sisi tunakuwa mafukara. Next government lazima iensure Tuko na industries katika hapa Kenya. Asanteni.
Hiyo barua ya Kang'ata ina mambo kweli, ina mambo na sio mambo tu hivi hivi, mambo ya kweli. Yaani tukiacha hizi stori za kuiba kura au nini, tuyaweke kando. Ai, mimi Ruto njia ambayo anapitia nimejaribu kuangalia sijaona kweli. Hiyo mlima iangalie vizuri, mlima iangalie vizuri, hiyo ina kura kama milioni 4 tu, yani kura ambazo hazipungui milioni 4. Yani mimi namaanisha anaweza katoa hata milioni 4.5 hivyo tano ikiendelea. Huyo huyo mmoja huyo Rigathi Gachagua huyo ambaye watu unaona wanavyomdharau, but ukweli nao unaonekanaga, sio kitu ambacho kinafichwa. Ukweli tu kwamba huko mlima mambo yashakuwa ya moto, mlima ishakuwa mlima kwa William Ruto, ni vitu ambavyo vinaonekana, kwa sababu mimi naelewa kitu kimoja, public trust. Watu wakisema ai, huyu hapana, ni hivyo. Hiyo one term ambao unaona watu wanaimba sio hivi hivi, wanamaanisha hiyo one term, huyu mtu hafai tena, ni nani hivyo? Wacha akina Murkomen bado wanataka kuonyeshana hasira zao. Hizo hasira hazisaidii sasa hivi, ni kazi tu ambazo unafanya. Ah, Ruto mimi nina uhakika angejua angesukuma nani nje, Rigathi Gachagua nje. Sina hata kitu cha kuongezea hapo kwa Irungu Kang'ata, mi sina kitu kingine cha kuongezea kwa sababu kama ni education na healthcare amezungumzia vizuri sana. You can imagine all secondary scholars wakiwa bwana wamelipwa 30 billion. Yani ana point moja tu, point moja tu yenyewe, hata mtu ambaye ana support Ruto anaangalia hivi anasema kweli, yani kuna muda tuna support Ruto, lakini kuna namna, kuna vitu hajapata vizuri. Kwa mfano kama hapo watoto wanaenda shule free 30 billion, hata yani mambo ya housing tumeachana nayo kwanza, pesa ichukuliwe ipeleke hospitali na shule. Ndugu yangu, watu wanakuelewa, tena vizuri sana, watu wanakuelewa tena vizuri sana. But again, how much are they using hata kwa vitu vyao hivyo tu ambavyo wanafanya? Ndio unakuta corruption and wasteful government spending, wana spend kwa vitu vingine, yani unakaa hivi chini unapiga hesabu and you're like, hapana, these people are not doing the right thing, haifai kwenda hivi wanavyo, because unapata sijui bilioni ngapi sijui imetumika State House kujenga sijui nini, State Lodge sijui nini nini, sijui bilioni ngapi imetumika sijui yani wana vitu tu wanafanya vitu vya ajabu ajabu sana. So akina Kang'ata walishapiga hesabu zao. Hawatengenezi nafasi za kazi, sio za mjengo hizo ambazo wanasema hizo, hizo hapana, hizo achana nazo hizo. Bado vijana tunaona bado ni magoons, wengine wako wapo mtaani hakuna kazi. Au ni nani ajui kama vijana hawana kazi? Wangapi hapa hawajui kama vijana hawana kazi? Mambo ni mengi, mambo ni mengi sana. So mlima toa kwa hesabu hiyo. Kuna watu wakikwambia kitu amini. Unaweza ukakosa kuamini Rigathi ukasema oh, maybe ana hasira ya kufukuzwa. Ah, lakini Kang'ata anaweza kadanganya kweli na hiyo hesabu yake alivyoipiga hivyo. Unaona kabisa anadanganya au unaona kabisa anajifanya au anaji nini? Si anaongea ukweli? Anyway, tukitoka Mount Kenya tuingie Western. Bwana, Western this time round wameamua ni mbaya. Haki ya Mungu. Western. Western iangalie vizuri. Awali akina Atwoli hakuna kitu. While in fact niligundua hiyo Western, what's happening ni kwamba those MPs are enjoying yani hiyo that money that is coming from William Ruto. That's the only thing they are getting from Mr. President. They are getting that money wakijifanya oh, watu waimbe sijui two term, but deep down anajua vizuri, wanajua vizuri watu tunawalazimisha na history ya two term. Hawa tunawalazimisha na history ya two term. Na hiyo ndio inaenda kuleta shida hapa mbele. So this is the time hawa watu wanakula and they are telling Mr. President, kama wewe uko, kama unataka wewe huko tukupige kura, wewe tutafutie kitu. And that's what's happening and they are being given kitu. Wanapewa knowing very well that hey, huku nako ni kubaya. Huku yani wewe bora tu uonekane una kanini kale ka UDA umekavaa hiyo yellow sio nini hiyo, Umeimba hiyo two term kidogo pale, watu wameona nini, umeonekana na watu wa State House, ndio huo unapata kile chako ambacho unataka kupata ili umpigie Ruto campaign. That's what's happening. But again, watapata shida sana, watapata shida sana kwa sababu Sifuna, wewe umemsikiza hata Sifuna alivyoongea for the first time, ameonyesha kwamba it's fine, kama mnataka nikuwe president it's okay. Ameonyesha hapa kuna dalili, hajasema direct kwamba sasa mimi nitakuwa president, but amekuonyesha kwamba there is no problem. Si mnaniamini, si mnataka kunipea kiti fulani, it's fine. Msikilize hapa.
Nataka kunipea kiti ingine. Mumeamua? Mumeamua? Mimi nawaamini kwa sababu hiyo viti yote ni nyinyi munapeana. Hapa tuko na kikosi kikubwa kutoka Kenya mzima. Hawa ndugu zako wote, Mheshimiwa Wamboka, wengine hawajafika hapa, Mheshimiwa James Orengo, Mheshimiwa Babu Owino, wote wako pamoja na sisi. Na wamenituma na kitu, I think mtu wangu atakumina, walinituma na shilingi 500,000 nikupatie. Wako iko hapa. Na wanasimama na wewe. Na tunasema tuna sababu ya kwamba sisi tunazungumza, tunasema Ruto must go. Si ati tunasema tu. Mimi ni senator wa Nairobi. Saa hii Nairobi ni kilio mzima. Tumetoka kule Nairobi, kule Mathare kuna kina mama ambao watoto wao walichukuliwa kabla ya maadhimisho ya ile second anniversary ya Gen Z. Wakati wanaandamana kuuliza serikali wapi watoto wao, wengine tena wakapigwa risasi. Sasa Ruto is manufacturing victims of police violence faster than he can compensate them. Kwa sababu alituambia juzi ana compensate wengine wa kutokea 2017, lakini kila siku wanaua watu. Mheshimiwa Waluke, sisi Waluhya bwana tunaogopa watu ambao wanaua watu. Kwa kusema tu ukweli. Kusema tu ukweli. Hata kama unasema unatujengea daraja, unajua alikuwa hiyo siku akiua vijana huko Mathare, anafungua daraja ya mita 400. Ni kama tu ya kuruka Khalaba hapo, hakuna kitu ingine. So unaniambia umefungua daraja ya Khalaba na umeua kijana, huyo kijana hatawahi kutumia hiyo daraja. Sisi hatuwezi kukubaliana nayo. Umesikia mwakilishi wa walimu amezungumza hapa. Inawezekanaje Mheshimiwa Waluke kwamba wewe ukiwa rais lazima ukumbushwe kulipa walimu ambao walifanya kazi mwaka uliopita? Umesahau kutakuwa na marking nyingine ya mitihani. Kwani hao watu una expect watatoka wapi? Mimi nimechoka bwana. Unajua, wacha niwaambie tu bwana, befu mulembe. Mulambuliranga bulai. Husini salala. Mimi nimechoka kama kiongozi wa upinzani. Ukiamka kila siku kuna kesi ambayo unatumiwa. Kama si madaktari, utaamka kesho uambiwe ni waalimu. Kama sio waalimu, kesho unaamka unasikia Ruto ameleta Ebola. Kama sio Ebola, wanatuletea janga ingine. Bwana, hata kama kazi ya upinzani ni kuweka serikali in check, huyu naye anatufanyisha kazi ngumu. Huyu anatufanyisha kazi ngumu. Yaani Mheshimiwa Waluke na Didmus, nataka niwatume kwa Ruto. Atupeeko tu wiki mbili yenye hajafanya kitu ya kuumiza wananchi. Wiki mbili tu tupumzike, hata sisi tutembee njeho pole mai, njeho kama indi kala bile na mweta we governor na tembe. Kala bile. Mumbe kosa kama wiki kabili, sezi ndiye kosa kama indi, nikale kosa asi, watu wanipigie tu story, lakini inawezekanaje kila siku tunaamka ni kilio, alafu nyinyi mnakuja mnatuambia hapa two term. Nyinyi watu wa Bungoma mtakubaliana na hii watu kina Waluke hao? Munasemaje Bungoma? Ati munasemaje? Mimi ni mkulima wa miwa hapa Nzoia. Niliwaambia wakati wanauza Nzoia, nyinyi Waluhya muko na list ya watoto wenu wote. Fwesi busa khuli mu uongozi mu Kenya muno mala Baluhya khwamile Bungoma enene. Kenya kana mulongese elaini muloma muli Sifuna khabacha khukusia Nzoia. What do you say? Yes or no? Wale watu ambao walisimama na nyinyi ni hawa kina Wamboka tu hawa, Mheshimiwa Majimbo Kalasinga. Hawa wengine hawa Didmus, ukikuja hapo utuambieko wewe ulisimama wapi wakati ya kuuza Nzoia? Unataka kuwa governor ya watu ambao hawana mapato yoyote. Walitunyang'anya miwa yetu na Nzoia yetu, wewe unataka kuwa governor wetu. Haki ya Mungu, pole wasomwami. Wako ukipole. Niendelee? Niendelee. Wameharibu afya. Wanakuja kule Senate wanatudanganya kwamba SHA inafanya. Wakati mkaguzi wa ile hesabu ya serikali analeta ripoti kwenye Senate na atatuambia pesa ambayo SHA inadaiwa na mahospitali zetu za county ni kama bilioni 30. Lakini hawa hawaoni kwa sababu wao wako sawa. Didmus, mimi nitarudia nikikuambia, Nitakuambia mpaka usikie bwana ndugu yangu, kwa sababu sitaki uzame. Haiwezekani Didmus, munaenda kule bunge munapitisha miswada ambaye inanyanyasa wananchi, alafu wewe Friday unaingia KCB branch Bungoma wanakupatia 100 100, ati unangoja Sifuna akiongea, ati unaenda kupangisha watu laini hapo, alafu unaenda kusema kwa mitandao ati watu wamekataa Sifuna. Kwa sababu leo tunakujua wewe, wewe ndio utakuwa wa mwisho kutoka kwa hii matanga. Bana befwe mulembe. Didmus ndiye atafunga hii matanga, na tumesema tunajua ile pesa mlipewa, ile pesa mlipewa leo msichukue 200, alipewa 500 500 yenu. Jambo la mwisho, jambo la mwisho, sisi tunataka siasa ambazo watu wanapata fursa ya kueneza sera zao bila kuumizwa. Hakuna siku utaniona kwa mkutano ya Kenya Kwanza ati naharibu mkutano. Wafanye mikutano yao, sisi tufanye mikutano yetu. Mheshimiwa Kibagendi na timu yetu ya Kisii wakiwemo Senator Onyonka, kina Obadia Barongo, kina Clive Gisairo wametuandalia mkutano mzuri pale Kisii jana. Wakati ambapo tunatoka tukienda Keroka, wahuni wametungoja pale mahali inaitwa Keumbu, wametupiga mawe sawa sawa. Na kitu ambacho kinanivunja moyo, nimeona kulikuwa na maafisa wa polisi kwa hiyo group ambao walikuwa wanatutupia mawe. Nimemtumia rafiki yangu IG Kanja, hiyo kanda, anajifanya hajasoma message yangu, nimemtumia mpaka kwa namba yake ya M-Pesa. Nataka ajue kwamba sisi kama upinzani hatutakubali mandhari ambayo ati kukikuwa na mkutano wa kisiasa mnapiga watu wengine. Mnatupiga kwa nini? Sisi tunataka tukuje tuseme mambo yetu, nyinyi mseme mambo yenu. Hao wananchi ndio wenye kuamua, si ndio? So tunataka wale ambao walihusika na hiyo kitendo pale Keumbu, tunaambiwa ni Mheshimiwa Zaheer Jhanda na ni kijana mdogo. Tunataka tuache hizi siasa za fujo nyuma ili tuweze kufanya siasa za sera, ili tuweze kuongea na wananchi wetu kwa amani. Mimi nataka nikamilishe kwa kusema, nyinyi Waluhya hakuna kitu na wadai. Hakuna kitu na wadai, kwa sababu haswa nyinyi wa Bumula tumefika mahali, tumefika Kenya hii, watu wanasema tunaweza kugombea urais kwa sababu ya msimamo wenu, kwa sababu ya kuniunga mimi mkono, kwa sababu kila mahali mnaenda mnaimba nyinyi ndio Sifuna. Nataka niseme asante sana. Wengine walifikiria ati mimi na Natembeya huyu ati tutagombana. Tunagombania nini? Tunagombania nini? Sasa ukiniona hapa na Natembeya, tumemaliza hii mambo ya Western. Vile wamesema Mheshimiwa Natembeya, mimi nakuamini kwa sababu ya ile kazi ambayo umefanya hapa Western. Hata ukiniacha mimi niende Samburu, niende Turkana, niende mahali ingine, najua nyumbani iko sawa. Na nataka niwaibie siri. Mnataka hiyo siri? Nimetembea hii Kenya na hii kikosi yote. Tumekuwa Pwani, mumesikia Mheshimiwa Mwashako. Tumekuwa kule Umasaini, tumeenda Narok, tumeenda Kajiado, tumeenda Nakuru, tumeenda kila mahali. Mumanyile nivyo bandu bano balalindanga kweli. Balamulindanga enywenywe, balalomanga bali bene mwana. Mulambuliranga bulayi. Bamulindile enywenywe. Sikile nekhukenda mwakhabona omukhana Maureen, Pauline yuno namubolela ali hata mulima huko balalomanga bali wao ni nani? Nono bandu nibo balindile busa. Babukusu befwe bano khane bechanga murie. Eh? Na nataka niseme kwa Kiswahili ndio hao wasikie. Hii siasa baba mimi alinifunza siasa ni ushawishi. Nataka niombe viongozi wa hapa Western, Mheshimiwa Natembeya, tusilazimishe mtu yoyote kusema yeye ni Sifuna. Tukae na yeye tumbembeleze, tumuingize box pole pole. Hatutawalazimisha. Mheshimiwa Didmus, HSO. Sikila hii siasa huwezi kulazimisha watu, lazima waonyeshe njia mbadala. Na wengi wao wananitumia ma message usiku, bali mwami Okhacha wandoma mubandu ta, omanye enyala nachukha bufu. Khane kimila kilio bali be president kaelesya bandu base kimila, khali nendoma balarusiakho contractor. Nabalindile tu sikila esafari yino mala senja nekhali nende Didmus yuno ta. Khucha nenda wenye omwana. Wangapi wanasema tutembee pamoja? Wangapi wanasema tutembee pamoja? Jambo la mwisho, kuna mtu ameniuliza hapa, Mheshimiwa PK Salasya. Salasya, kuna mila na desturi za Waluhya. Kuna vitu ambaye hausemei kwa matanga, ama nimekosea?
Sasa kina Atwoli na viongozi wote ambao wanatoka Western ambao walikuwa na mipango ya kuwapeleka akina Sifuna nyumbani, hey, inabidi mjipange, sababu it's not going to be easy kwenu. It's not going to be easy. Nimemsikiliza Natembeya amezungumzia chama ambacho anakuja nacho and it's fine for me. Sifuna, ondokeni tu ODM, there is nothing there. Ondokeni, fungueni chama chenu na mtu asiwaambie kitu. Iwe chama ambacho kinaweza ikaweka Waluhya kwenye kivuli kimoja, that's it. Kuweni na chama cha Waluhya cha Western, hakuna cha ukabila hapa sasa. Wiper si ana Kalonzo pale, DCP si ana Rigathi, ODM si wana Oburu huko. Haya, na nyie mtengenezeni chama chenu. It's okay, it's fine. Kwa Waluhya mimi hata sioni shida yoyote. Waluhya wana wao wawe kitu kimoja this time round. Sio mambo ya ODM. ODM hiyo imeisha hiyo. Hiyo ODM hatuzungumzii tena. Sisi tunazungumzia nini? Tunazungumzia chama chenu hicho ambacho mnakuja nacho, ambacho msiogope hata kuitambulisha. Hakuna mtu ambaye atawaambia eti mlitoka kwa baba, eti mlibetray baba. Hata sisi tuko hapa tumeona unafukuzwa au sisi hatujaona umefukuzwa? Tengenezeni chama chenu. Na pia mimi namwambia kingpin wetu huyu Babu Owino, Babu, ukimalizana na mambo ya Nairobi, tafuta namna ambavyo unaweza ukatafuta chama na utafuti, fungua chako chama chako. Wajaluo wako tayari kabisa kukufuata. And sio vitu, sio story, sio simulizi, ni vitu ambavyo vinaonekana wazi kwamba now this is what's happening here. Hey, hakuna kubembelezana. Babu, ukimalizana na mambo ya Nairobi, tunajua mambo ya Nairobi ni magumu kweli kweli, lakini hakikisha chama chako kinakuwa kinatayarishwa. Ushakuwa mkubwa, watu washakuona, mambo ya sio wewe ni mtoto. Kuna vitu vingine havitakuwa vinasikilizwa sasa. Watu wanakuelewa, watu wanakupenda hivyo hivyo jinsi ulivyo. Shida iko wapi? Bana, cheni mambo yenu bwana, cheni mambo yenu kabisa. Tuendelee hivyo mbele, tuendelee hivyo mbele. Hakuna mambo mengi, si nini, si bado wewe ni mdogo, si kwenye udogo huo huo hapo ndo tutakaa na wewe. Pambana, Sifuna, pambana. Mambo ni kama hayo, sina kitu kingine cha kusema, but Natembeya hapa ashaonyesha njia.
Na sisi tukaamua, mimi nikasema wacha nitoke kwa serikali sasa nikuje kwa siasa, maana tuko na viongozi ambao wanataka kuabudiwa, hawataki kufanyia watu kazi. Kwanza hapa Bungoma watu walikuwa wanakaa kama wako chini ya himaya ya ukoloni. Tukipinga mtu mmoja anakuletea vijana wanakupiga mipini kweli kweli. Sisi tukasema kama wewe ni mwanaume, pia sisi ni wanaume, tutapambana na wewe. Na watu wa Bungoma wakakubali, tunaweza tukakaa hapa bila kuleta vita zozote. Hiyo ndio siasa ambayo tunataka na hiyo ndio barabara ambayo tunaenda. Sasa ile jukumu ambayo tuko nayo, Mheshimiwa Sifuna ameguzia kidogo. Huko nje watu wote wanajua kwamba jamii ya Mluhya ikisimama kidete, ipige kura pamoja, hakuna vile Ruto atapata hatamu ya pili. Lakini wanatudoubt sisi. Mmeona mimi nimekuja hapa na United Opposition karibu mara mbili mara tatu, kukuja kudhibitisha kama Waluhya wako ngangari ama bado ni watu wa kuyumba yumba. Nyinyi muko ngangari ama mnayumba yumba? Bubwami buno bwakhulengile, bwakholelele buri buri. Na mimi huwa naambia wenzangu kule kwa meza kule kwa United Opposition kwamba wakati ya kuchagua flag bearer ambaye atakuwa kupambana na Ruto, hatutakubali tukuwe na mirengo karibu mitatu, hata hawa Linda Mwananchi tutatembea nao pamoja, tukuwe na kiongozi mmoja. Ikifika wakati huo tunaenda kwa meza na kuangaliana, hii jamii ya Mluhya ilikosea Kenya nini? Jamii ambayo namba 2 katika idadi ya watu.
Hata tukihesabu vizuri tunaweza kuwa namba 1. Jamii ya Wakikuyu wamekuwa na president karibu mara ngapi? Mara tatu au mara nne? Mara tatu. Jamii wa Kalenjin wako na mara mbili. Jamii ambayo ni namba 2 saizi, hata masuala ya kitaifa ikiongelewa kwenye meza sisi hatupo. Na ndiposa sisi tumesema ya kwamba kama jamii mwaka wa 2027 tunapiga kura pamoja, na kule kwa meza kama sio Mluhya anakuwa president, wale wenzetu watuambie ni kwa nini Mluhya hawezi kuwa president wakati huu. Haitakuwa ni mambo ya emotions na mambo ya kuitiwa kiti atuwe kuja hapo kuwe prime minister, kuja kuwe speaker, sisi tumekataa. Mimi niliwaambia kwamba hii mambo, hii cheo ya Wetangula hii ni vitu fake. Hii kitu ya Mudavadi ni kitu fake. Hao pia kwa serikali wanaomba tu maendeleo vile wengine wanaomba maendeleo. Siku ile tukizika mama ya mheshimiwa speaker, mimi naona speaker anaomba kwamba adipol ipandishwe cheo. Yesi khasaba maendeleo masika kama iwewe. Na yeye ndio number 3. Sasa wale ambao walikuwa wanafikiri kwamba Natembeya nende mbeleke huu, wacha niwapatie. Ruto anaomba nafasi ya pili ya miaka 5. Yule mtu ambaye ameweka mstari wa mbele kusimamia kampeni yake sio hawa namba 3, sio Wetangula, sio Mudavadi, hapana. Yeye ameweka gavana wa Bungoma ndiye anaongoza hiyo kampeni, na gavana ameshikiwa mkono na msaidizi wa president anaitwa Faruk. Yaani president na abona kosa Wetangula ndiye Mudavadi abonanga sabita sivyongene. Hakuna kitu hapo. Anaona hao watu hawezi kumletea kura, wanatudanganya sisi ni namba 3, lakini namba 3 ya upuzi sisi hatutaki. Maule bandu befwe, muli tayari kuja kumeza? Hawa jamaa kazi yake ni kushikana na watu kule nje kuja kuharibu mali yetu. Tangu washikane na Ruto, wameuza Pan Paper imeenda, wameuza Nzoia imeenda. Na Nzoia is not 4,000 acres. Nzoia is 24,000 acres ambaye imeuzwa, iko na ndani, iko na stadium hapo ndani, iko na shule 4 hapo ndani, iko na wafanyikazi chungu mzima. Wameuza Nzoia at a song. Sasa watu wote ambao walikuwa wanafanya kazi hapo Nzoia wote wamefutwa kazi. Hakuna mishahara wala ambao wanapandi. Wahindi wameleta Wahindi huko, Wahindi wanakaa kwa dormitory wakifanya kazi. Sasa nyinyi mnataka tena Ruto apate miaka ingine 5. Na ukienda hapa Bungoma town wamechukua airstrip imeenda. Ati wanataka kujenga hapo mall. Nyinyi Wabukusu mtakuwa mnaenda mnapanda kule juu mkiangalia ati Sugoi ati na Tororo.
Emotional damage.
Mmesikia hiyo maneno? Mmesikia hiyo maneno? Hiyo maneno sisi tumesema tumekataa. Tumeelewana? Bandu befu likhuwa limalilisi. Na hii nataka msikie kabisa na mshike masikio. Ukisikia Ruto anaongea vile anaongea namna hiyo, ni kwa sababu jamii yake wa Kalenjin wanafuata yeye to the last person. Hawapingi. Hata kule kwangu Trans Nzoia wa Kalenjin wako pale wanasema Ruto hawezi kuja kutafuta kura ya president, walimaliza. Ukienda kule Ukambani Lower Eastern, tuko na viongozi wa Kamba wako hapo. Leo hii Kalonzo akishika homa huko, Wakamba wote wanashikwa na homa. Ukienda kule mlimani iko mwanaume anaitwa Riggy G. Mnamjua Riggy G? Riggy G ameshika mlima, alikuwa amesema watu hawezi kuguza hiyo mlima, lakini tumeanza kuguza hiyo mlima. Amefunga huko kabisa. Ukikuja hapa Nyanza, wakati Raila alikufa, tulikuwa na SG wetu anaitwa Sifuna. Kulikuwa na deputy party leaders akiwemo huyo Osotsi. Lakini hawakuona hawa, walienda wakaona mzee ako na miaka 87 anaitwa nani? Oburu. Wakampatia hiyo kiti. Mtu yao. Ukienda kule Ukambani tuko na kina Kibagendi huko. Kule Matiang'i hawezi kwenda kutafuta kura huko. Alimaliza. Na kama kuna Mkisii anataka uongozi huko na yuko na Matiang'i, yeye ni ex. Mambo yalikwisha. Hapa kwetu Western, mbona mnataka hata Sifuna kuja aombe kura hapa? Enyo bantu babo wala kurieni. Lazima tupige kura kama watu wengine, na mtu asiwadanganye ya kwamba ati Mluhya akikuja pamoja ati ni ukabila. Sio ukabila. Our politics is organized regionally.
Lazima ukuwe na power base nyumbani, alafu uende kwa meza. Hakuna dhambi hapo. Chikura cha 2027 mupile zishama zio kharere. Mufwila msieno shomaulile. Mtu asiwadanganye kutakuwa na chama kingine, ile chama natembea nakuja nayo na Sifuna, hiyo ndio chama yetu. Tumeelewana? Na tumekubaliana kuanzia Vihiga mpaka kule Busia kwamba ile Roho Mtakatifu ambaye alikuwa roho zenu mwaka wa 2002 Wamalwa akikuwa vice president. Sisi tukapigia watu wote kwa hii chama ilikuwa inaitwa NARC isipokuwa kule Nambale peke yake. Na Nambale Mheshimiwa Wamalwa kijana alisamea tu Okemo, Chris Okemo, kwa sababu alikuwa ni shemeji yake. Otherwise wabunge wote, hata mheshimiwa wa Mongoli yako hapa, tangu aanguke hajawahi hata kufikiria mambo ya siasa tena. Tunataka 2027 tudhihirishie taifa la Kenya kwamba Mluhya anaweza kuja pamoja. Jambo la mwisho, tuondoe uoga ndani ya roho yetu. Iko watu wanaleta propaganda hapa kwamba hatuwezi shinda rais ambaye yuko kwa kiti. Katiba ya Kenya inatupatia nafasi ya kuja kuwa viongozi baada ya miaka 5. Hata kama gavana, kuna magavana wanapoteza viti, hata Wangamati alianguka, si alianguka kura. Hata Ruto, vile tumejipanga sisi wote. Mimi nataka wenzangu wa tutam ambao wako hapa tuambie Ruto atapitia wapi ndiye akuwe president. Hata Kaheba, bandu befwe mtoke mpige kura mingi, hata akijaribu kuiba, tukuwe na margin kubwa, hata hawezi kuota kwenda kuiba kura. Na mimi kama komando nitakuwa na patrol na helicopter kama kaka Kadidi Masiaka kuangalia mambo yamejipanga namna gani ama namna gani. Mtu alete ujinga ndiye atajua maana ya Bakheba ni nini. Hakuna kura yetu inaenda kuibwa. Kuliala bandu befwe, kulialala. Nataka tupige one term moja, watu waone kwamba Bungoma tumeamua ama namna gani? Nikisema harambee one term. Harambee! Harambee! Baliti ba eti base ulajimolo la tawe. Ilo jindalano cha TV de mata kachiula tawe. Fuata sauti ya watu yako. Mimi najua kama mtu ambaye amekuwa regional commissioner, wakati tunafuata wezi wa mifugo, ulikuwa ukichunguza unapata hao wezi wa mifugo wanaletwa na mtu ya boma. Chimbwa chimumanyile, bandu mungo bamumanyile, nakapa kumulusi chimbwa chisamakota. Musiana musiasa mosi kulenda bandu bafwana bari. Efe khuchei babandi bakhayile ibenya khurera basuku. Bandu bakhurera basuku ife khwabwekanile. Na ningependa kuambia ndugu yangu Lusaka, wewe unasema kwamba Sifuna hana fedha. Ile pesa ambayo Ruto anatumia, hata ingine anawapatia nyinyi. Ako na marafiki, ako na watu wa jamii moja wanamchangia hiyo pesa. Nyinyi ndio mmekuwa mstari wa mbele. Kama Sifuna hana pesa, nyinyi mko na jukumu ya kutafutia Sifuna pesa. Sio kwenda kumkejeli, sio kwenda kukejeli ndugu yako kama ni maskini. Mala wewe kale munju ya jirani noko kwa mawanda yo alimkasari hewe. Kwanza uko na akili kweli? Tufungue tu akili ile natural Mwenyezi Mungu alitupatia. Tutumie akili ikifika 2027. Kumutambo. Kumutambo. Bukora. Bucha polisi. Bucha polisi. Bubwifwi. Nimeliwaambia tumeanza kuguza mlima. Ningependa nichukue nafasi hii kwa sasa nimuite Mheshimiwa Irungu.
Okay, sawa sawa. Asanteni sana my brothers na my sisters ambao tumekuwa pamoja mpaka dakika hizi hapa. Mimi nawashukuru sana. Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda. Tupatane kwenye video ambayo inafuata. Kindly subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. And make sure una like video. Ukilike video utakuwa umenisupport sana, na ukishare pia tutakuwa tumefikia watu wengi zaidi, na muhimu zaidi ni watu wakae na details za kutosha. Hii ni Double Updates. Mimi naitwa Double J. Bye bye.